Jina la Bwana lipewe sifa. Ni namshukuru Mungu kwa sababu ya kunikubalia na kunipa nafasi nikaweze kukuletea neno la Bwana wakati huu mpendwa, kwa jina la Yesu. Na wakati huu ningependa nikaweze kukuletea neno la Bwana kwa ufupi sana, na ningependa tukaweza kuangalia neno na ujumbe unaosema kwamba miguuni mwa Yesu. Na nasoma kitabu cha Luka 10, nitaanza mstari wa 38 nishuke mpaka hapo chini, na Bwana atatubariki. Hapa ni wakati Yesu alipomtembelea Martha na Mariamu katika boma lao. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Huyu ni Martha ambaye amemkaribisha Yesu katika boma lao. Ni vizuri kumkaribisha Yesu katika boma lako. Ndiyo, ni vizuri sana kumkaribisha Yesu katika boma lako na katika maisha yako, kwa sababu unamhitaji Yesu katika haya maisha. Na bila Yesu sisi ni bure. Bila Yesu maisha yetu hatutoweza. Na kwa hiyo Martha akamkaribisha Yesu kwa boma lao. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Okay. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakikana kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fumbu lililo njema ambalo hataondolewa. Tunaongea mambo ya wadada wawili hapa, ambaye ni Martha na Mariamu. Na Martha amemkaribisha Yesu katika boma lao. Na wakati nilipokuwa ninaangalia hadithi hii, ninaona ya kwamba mwenye hata ni kama anafaidika na Yesu kwenda kwa boma lao si Martha, ni Mariamu. Kwa sababu Martha ni kama vile tuko, kwa sababu kuna watu ambao tumeokoka na hasa wale watu ambao walimkaribisha Yesu katika maisha yao miaka ile. Kuna mahali nilitembea, na this is very serious. Kuna mahali nilitembea, nilikuwa nimetumwa niende nikahubiri kule, kunaitwaje, nitakumbuka, ni mbali, sikumbuki hata ni wapi. Zilikuwa ni zile side za Meru na huko ndani. Nikapata mzee mmoja tu ambaye alikuwa ni mzee alikuwa na mvi, kwa sababu alikuwa na mvi, alikuwa mzee. Na aliponiona aliniambia, wewe hawezi ukanihubiria kwa sababu ninajua Mungu na nimekaa kwa Mungu na wewe ni mtoto. Sasa hiyo mimi ni kijana. Yeye akiniangalia anaona mimi ni mtoto. Kwa hivyo siwezi nikamwambia kitu kuhusu ufalme wa Mungu. Nikamuuliza kanisa lako ni lipi? Akaniambia hana kanisa. Nikamuuliza Jumapili unaendaga ibada wapi? Haendagi. Mpendwa, kuna hao watu ambao walimkaribisha Yesu na ikawa ni kana kwamba walizoea wokovu. Wanaweza wakafanya anything, waliuzoea wokovu. Wanahangaika na mambo mengi. Na Martha ameanza kulalamika kwa sababu dada yake Mariamu, Yesu alipoingia katika boma lao, Martha amemkaribisha akampatia kiti akaketi. Na alipoketi, Mariamu kuna siri alijua. Na ile siri aliyoijua, alijua kwamba nitakaa miguuni kwa Bwana wangu. Nitakaa miguuni mwa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitakaa hapa miguuni mwa Yesu. Na kweli yeye pia sijui kama aliketi chini ama pia alichukua kiti akaketi miguuni pa Kristo, kwa sababu alitamani uwepo wa Yesu, kwa sababu alitamani kukaa na Yesu, kwa sababu alitamani kuwa karibu na Yesu, kwa sababu alitamani, moyo wake ulitamani Yesu kana kwamba angeendelea kukaa pale pamoja na yeye. Lakini maandiko yanasema kwamba Martha alianza kushughulika na mambo, alianza kuhangaika. Sasa amemkaribisha Yesu na sasa amemwacha. Sijui kama unaona, amemuita akamkaribisha, ndiyo amekaribia Yesu na akakaa. Martha akatoka nje. Na kutoka nje kule, Mariamu naye ameketi hapa. Martha akashikwa na tunaitaga choyo, akashikwa na wivu ya kwamba sasa anasema kwamba Martha anasemaje? Anasema kwamba lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Yesu akamjibu aje? Bwana akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu mingi, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fumbu lililo njema ambalo hataondolewa, ambalo hakuna mtu atakaye mpokonya. Sijui kama wewe ulimkaribisha Yesu na ukaanza mahangaiko, kwa sababu tunahangaika na vitu vingi vya ulimwengu. Tunahangaika kama Martha na vitu vingi vya kuisha. Hatumpatii Yesu nafasi. Ndiyo tulimkaribisha, ako ndani yetu, na nitatoa ushuhuda. Niliokoka mwaka 2080, niliokoka mwaka 2011. Hiyo ushuhuda tunatoa. Bwana asifiwe sana. Tunasema kwamba Yesu yuko ndani yangu, lakini hatumpatii Yesu nafasi akaweze kutuhudumia. Mariamu, maandiko anasema kwamba Yesu anamwambia Martha, Martha, unahangaika hangaika sana na mambo mengi na vitu vingi, lakini dada yako Mariamu amejichagulia fumbu lililo njema na hakuna mtu ambaye anaweza akampokonya. Mpendwa, kukaa katika miguu pa Yesu kuna msaada. Kutulia pale katika miguuni mwa Yesu kuna msaada. Hata kana kwamba utaonekana wewe umekuwa mpumbavu sana na kumpenda huyu Yesu wako, hata kana kwamba mambo hayakuendei vizuri, lakini bado umeshikamana na Yesu wako, kuna faida sana. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna wokovu. Miguuni pa Yesu pana amani. Unapotulia pale miguuni pa Yesu pana amani. Unapotulia pale miguuni pa Yesu pana wokovu. Unapotulia pale miguuni pa Yesu pana encouragement ya yale mambo ambayo ungekuwa unayapitia katika maisha. Lakini unapoondoka miguuni pa Yesu na unaanza kuhangaika hangaika na mambo kama Martha, basi kuna mambo yatakupata kwa sababu haukuwa na nafasi ya kutulia Yesu ashughulike. Mariamu ametulia miguuni pa Yesu kwa sababu amejua nitakapokaa hapa miguuni pa Yesu, hata lije jambo lipi katika maisha yangu, niko safe. Nitakapotulia hapa miguuni pa Yesu, hapa kuje mavurugano hata ya mawimbi yaje yainuke na yainame, hata kuje vita vikali namna gani, nikiwa hapa miguuni pa Yesu, Yesu atanishindania. Lakini sasa tumemwacha Yesu, tumeacha kukaa katika miguuni pake na tumeondoka, tunajipa shughuli za maisha, tunajipatia msaada mahali pengine, tunaenda kutafuta misaada mahali kwingine ambako Yesu hayuko. Na kwa hivyo tunapoondoka kama Martha na kuhangaika na mambo mengi, wakati tutapigwa kule, kurudi kwa Yesu itakuwa too late na mambo yatakuwa yameharibika. Kwa hivyo mpendwa, ninachotaka kukuhimiza ni kwamba katika hali yoyote yule, katika hali yoyote ile katika maisha yako, kama kweli umejichagulia kukaa katika miguuni pa Yesu, umejichagulia jambo lililo njema, na hakuna mtu ambaye atakupokonya jambo hilo ambalo umejichagulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nuhu alipoambiwa na Mungu Ya kwamba nenda ukaijenge safina kwa sababu nataka kuiharibu hii dunia na maji. Watu wale walianza kuhangaika na Nuhu akaenda akawaambia, Bwana amenituma nikaweze kujenga safina. Mpendwa, kama Nuhu hakuisikia sauti na akatulia na akafanya maagizo ya Mungu alivyokuwa ameagizwa, dunia ile ikiharibiwa, Nuhu pia na yeye hatungekuwa tunasoma habari yake, kwa sababu angemalizwa na ile maji. Kutulia katika miguu pa Yesu pana faida. Kutulia katika miguuni pa Yesu pana amani. Kutulia katika miguuni pa Yesu panaleta mabadiliko katika maisha yetu. Na kwa hivyo usiwe kama Martha, usihangaike na mambo ambayo ni ya kuisha. Usihangaike na mambo ambayo hayana msaada. Ndiyo, kunaweza kuwa hakuko sawa, lakini endelea kutulia katika miguuni pa Yesu. Ndiyo, ndoa yako inaweza kuwa haina amani. Usiende kuhangaika, tulia katika miguuni pa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye ataleta restoration katika hiyo ndoa. Unaweza kuwa financially hauendi sawa, tulia katika miguuni pa Yesu. Unaweza kuwa hauna kazi kwa leo, tulia katika miguuni pa Yesu, sababu unapotulia miguuni pa Yesu, Yesu naye on the other side anashughulika na vile ambavyo atatengeneza mambo kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu umekubali kutulia hapa, na wewe kwa sababu umekubali kutulia hapa, Yesu atafanya lolote lile ili maisha yako yakaweze kuwa sawa, kwa sababu anakupenda na kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo usikae kama Martha na usikae kama yule Mkorino ambaye aliniambia wewe huwezi ukanihubiria. Tuko na Yesu moyoni, lakini ni kama hatunaye. Tuliokoka lakini ni kama hatunaye, sababu sasa tuko tu. Lakini Yesu leo anatuongelesha tukaweze kukaa miguuni pake. Maandiko anasema kwamba Mariamu alijichagulia fungu jema na hakuna ambaye anaweza kuliondoa kutoka kwake. Na ni ombi langu ya kwamba hata wewe utakapojichagulia kukaa katika miguuni pa Yesu, Yesu naye ashughulike na maisha yako, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana akubariki. Unapobarikiwa, tafadhali subscribe, tafadhali share the message kwa watu. Mungu wetu akubariki. Tuonane wakati mwingine Bwana akinipa nafasi. Shalom.